Kama usali na wenzako pale kijijini, wale jirani zako hauendi kusali nao, wanapougua hauendi kuwatazama, hauendi kuwaombea. Sasa utakuta Cathedral of Kristo utamwambia nini? Kwamba nyuma kule nimeacha nani? Anasema ukija mbele ya altari, kama kule nyuma nyumbani hauko sawa, rudi kwanza wapi? Rudi nyumbani katika jumuiya yako ndogo ndogo, ujiweke sawa. Ukishajiweka sawa, ndipo utakuja pale altareni na sadaka yako itakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Leo tunazindua jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo. Bila jumuiya ndogo ndogo maisha hayaendi. Hivyo ndugu yangu, kama ushiriki katika jumuiya ndogo ndogo, maisha yako yafanyi nini? Maisha yako hayaendi. Na wale wa baraza la maaskofu wamesema katika mwaka huu tutasema jumuiya ndogo ndogo za Kikristu, kanisa kama familia ya Mungu. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristu, kanisa kama familia ya Mungu. Hii ni miaka 50 inayofikia mwaka huu, kwa sababu mwaka 1973 kule ya AMECEA waliamua kuanza jumuiya ndogo ndogo. Na ninapoongelea juu ya nchi za AMECEA, naongelea juu ya Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, Somalia, Ethiopia na Eritrea. Zote hizo ni nchi za AMECEA, na kwa pamoja waliamua jumuiya ndogo ndogo. Wakarudia hiyo mwaka 1976 na wakasema mkakati mahususi wa kuunda jumuiya ndogo ndogo za Kikristo inabidi upate kipaumbele katika uchungaji nchi za Afrika ya Mashariki. Maana yake kipaumbele cha uchungaji wetu katika parokia zetu, katika vigango vyetu ni jumuiya ndogo ndogo. Hata walipokuja Tanzania hapa 2002 wakati utakuja karibu kusherehekea miaka 40, walikuja hapa na ulikuwa tunaongea juu ya nini? Juu ya jumuiya ndogo ndogo, juu ya jumuiya ndogo ndogo. Hivyo leo tutazindua jumuiya ndogo ndogo. Mwaka huu utakuwa wa kuhamasisha, wa kutia moyo, wa kutia moto katika jumuiya zetu. Akina baba mpo? Akina baba mpo? Mikono juu akina baba. Tutakuwa katika jumuiya ndogo ndogo. Wanasema akina baba twendi sana, twende bwana. Hivyo katika ibada ya leo itakayofuata sasa, tutawasha mshumaa mkubwa, tutawasha mshumaa mkubwa wa jumuiya ndogo ndogo. Tutawasha mshumaa wa jumuiya ndogo ndogo. Na kutoka mshumaa huu tutawasha mishumaa mingine 41. Kila parokia itapata mshumaa kutoka mshumaa huu mkubwa. Na ikipata mshumaa mkubwa itapeleka mshumaa huu, itaupeleka katika vigango vyote vya parokia ile, vitawasha mishumaa yao kutoka katika mshumaa wa parokia. Tuko pamoja mapadre, tuko pamoja. Tunawasha mshumaa mkubwa hapa wa jimbo, sawa? Unawasha mshumaa wa parokia kutoka hapa. Ukifika parokiani, vigango vinawasha kutoka mshumaa wa na katika kigango jumuiya ndogo ndogo zinawasha mshumaa kutoka mshumaa wa kigango, na kutoka kigango kila familia inawasha nini? Tuko pamoja. Mishumaa bila jumuiya ndogo ndogo, bila jumuiya tunaenda maisha yaende. Sasa hapa, je, tufanye nini? Tufanye nini? Jambo la kwanza katika mwaka huu tunapaswa kutathmini mafanikio ya jumuiya ndogo ndogo katika kila parokia. Kila parokia itathmini, kila jumuiya ndogo ndogo itathmini mafanikio yake yako vipi, wanachama ni akina nani, waliolala ni wangapi, walio hai ni wangapi, waliolala nusu wanalala wanaamka, wanalala wanaamka, wako wangapi? Je, tufanyeje kuyaenzi yale tuliyoyafanya?
Kuyaenzi yale tuliyofanya, na kuyaenzi yale tuliyofanya maana yake ni kwamba kusherekea jumuiya zetu ndogo ndogo ambazo tumeziunda, tuzisherekee, na vile vile kuona matatizo na changamoto zinazotukabili, tuone tupate ufumbuzi gani. Jana waliokuwa wanaongea juu ya jumuiya ndogo ndogo nilikuwa nawasikia. Jukumu la kwanza ni la sisi mapadre. Padre, kazi yako ni kutembelea jumuiya ndogo ndogo. Kama unakwenda simenti, tuma katekista. Kama unakwenda kununua misumari, tuma katekista.